Tujue yale Mungu ameweka kwa ajili ya kila mmoja wetu. Neno ambalo Mungu alikuwa ameandaa kwangu linanena ama liko na kichwa yake ya kwamba it is good to continue to wait upon God despite what you may be passing through. Yaani ni vizuri kuendelea kumgoja Mungu hata kana kwamba utakapokuwa unapitia changamoto nyingi za maisha. Ukweli ni kwamba tuko katika ulimwengu ambao uko na matata mengi, lakini kuna Mungu aliye mbinguni, Mungu ambao habadiliki. Kuna maandiko ambayo yameandikika katika Mathayo 9:20. Na Wainina ningetamani ufanye haraka. Na hii maandiko inanena kuhusu mama moja ambaye alikuwa na ugonjwa wa kumwaga damu. Mama huyo, kama vile inaandikika, ni kwamba wakati ule wa zamani mtu kama huyo alikuwa anatengwa na kukaa kando na watu na kuonekana kama amelaaniwa na kuishi na hofu nyingi sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yaani maandiko, unaposoma maandiko ni vizuri ukaelewa zaidi kusudi ya andiko kama hilo kuandikwa. Si sababu mama alikuwa anataka aonekane ya kwamba alikuwa na shida hizo nyingi sana, lakini maandiko inataka kuonyesha jambo ambayo inaweza fanyika katika maisha yako. Jambo inaweza kukufanya uchukuliwe na watu na uwekwe kando na uonekane kama mtu amelaaniwa, na uonekane mtu ambao hana tumaini, na uonekane kama mtu amefika mwisho na hana tumaini. Bwana asifiwe sana. Huyo mama aliishi akilia. Biblia inasema ya kwamba pia alitumia pesa zake zote akitafuta madaktari huku na kule, na akatumia pesa zote. Na alipokuwa anazidi kutumia pesa ndio alikuwa anazidi kuzidiwa. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo kama hayo yanaweza kufanyika katika maisha yako na uone kama umefika mwisho kabisa. Lakini Biblia inasema ya kwamba mama huyu alifika pahali akajua ya kwamba kuna Mungu. Atakana kwamba nimewekwa kando, atakana kwamba nimedhihakiwa, kuna Mungu. Na ninajua huyu ni muweza, huyu anapita wote, na ninajua ya kwamba nikimwendea mimi nitapona. Biblia inasema ya kwamba just then a woman who had been subject to bleeding for 12 years. Ni muda mrefu sana. Imagine kumwaga damu. Hata ni Mungu alikuwa amemshikilia, maana damu kumwagika miaka 12 ni kwamba ni mtu alikuwa na shida nyingi sana. Lakini inanena kuhusu miaka nyingi sana ya tabu, miaka nyingi sana ya kusubuka. Lakini ikafika pahali akaamini ya kwamba kuna mmoja asiye kama hao watu wameninena kwamba mimi nimekwisha. Akamwendea Mungu. Came up behind him and touched the edge of his cloak. Bwana asifiwe sana. Akaamua ya kwamba mimi sasa nitaenda kwa huyu. Na Yesu alipokuwa amezungukwa na watu wengi sana, alipopenya na akaenda kwake Yesu, akagusa pindo ya nguo yake, akapata kupona. Bwana asifiwe sana. Si ni vizuri kuamua wakati mwingine? Ni vizuri kutopungukiwa, maana watu wengi ukiwasikiliza, ukiweka tumaini kwa watu, ewe hutaona nuru ya siku. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna Mungu ambaye hataweza kuacha yule ambaye ni wake. Mimi nimejifunza kwa muda mrefu kuweza kumwamini Mungu na kujua ya kwamba hata kana kwamba tumezaliwa tukiwa wengi, hata kana kwamba tuko na watu wengi kule ninakaa na wapi, kuna Mungu ambaye ananijua, na yule alinipenda, na yule upendo wake hutanipungukia nitakapoishi nikiendelea kumtumainia. Bwana asifiwe sana. Huyo mama akaamua ndani yake, akaamua. Hebu weka katika Luka 8 hapo kuhusu hiyo maandiko, I think 16. Yaani akaamua baada ya kusumbuka, akaamua. Neno hili linanena kuhusu ya kwamba yani don't lose hope. Bwana asifiwe sana. Don't lose hope. Bwana asifiwe sana. Hata kama umesukumwa kwa kona, kwa kona, kwa kona, usikate tamaa, maana kuna Mungu anaye nguvu zote. Kuna Mungu ambaye upendo wake ni wa milele. Kuna Mungu ambaye hufungua njia ambazo shetani amezifunga. Mwathani agocwo. Kwa hivyo neno langu ni kwamba tuendelee kuweka tumaini letu kwake.
Maandiko yetu ya kutangulia iko katika Isaia 40:31. 40:31, ya kwamba wale wanaomngoja Mungu huwatia nguvu. Mwathani agocwo. Kugoja mtu, huwezi ukagoja mtu yote. Lazima ugoje mtu unayemjua. Na Mungu unajua ya kwamba hata kana kwamba amechelewa atakuja, si ndio? Unajua unaweza kuagana na watu kuhusu jambo, na utakapofika pahali ujue huyu ndagoka. Huyu ndagoka ni ikara muno. Ni ikanya mioyo yao kuwa na nguvu tena. Bwana asifiwe sana. He renews their strength. Wale wanaongoja Mungu. Kugoja ni sababu ni jambo ambalo halijatimia. Ni kwamba hujaona huyo Mungu katika lile neno alinena. Lakini kugoja Mungu ni jambo la maana sana. Unagoja Mungu ni sababu unajua ni Mungu. Unagoja Mungu ni sababu unajua ya kwamba yeye hata kuhaibisha. Unagoja Mungu ukijua ya kwamba yeye ndiye aliyokuwa mwanzo wako na yeye ndiye atakuwa na mwisho wako. Bwana asifiwe sana. Na hesabu jambo hili likiwa la maana sana. Maana tukiwa katika ulimwengu huu, ukiwa hutagoja Mungu utasumbuka sana. Maana shetani huwa anakesha kila wakati ili alete vikwazo katika njia zetu zote. Utaangalia ndoa yako, utaangalia watoto wako, utaangalia kazi yako, uone kweli ni kama Mungu aliniwacha. Bwana asifiwe sana. Lakini jambo moja la maana sana ni kwamba kugoja Mungu na kufanya Mungu kuwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Biblia inanena kuhusu mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Ayubu. Ayubu, kama ni wakati wetu, ni kana kwamba watu hawangeweza kumgoja. Ni sababu kila kitu ilikwisha katika maisha, uweponi mwake, ikikakisha na ikafika mahali mpaka afya yake ikaanza kuzorota. Lakini alikuwa ananena ndani ya moyo wake ya kwamba I know my God liveth. Bwana asifiwe sana. I know there is a God who changes not. I know there is a God who was with me from the beginning. I know there is a God who have got my life. Bwana asifiwe sana. Jambo hilo ni la maana sana wapendwa. Mungu huyu anasema ya kwamba alituitia mpango wake, na alipotuandaa kutoka mwanzo, he was making something for something. Bwana asifiwe sana. Yaani alikuwa anatuumba kwa ajili ya maisha, alikuwa anayajua. Kwa hivyo inahitaji ewe huyo aliyekuwa mwanzo wako uweze kuwa anamwambia, I am here my Lord, do that what was your will as from the beginning. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri hata tunapojiona tukitembea hapa ulimwengu huu, hata tunapoendelea na shughuli mbalimbali, tujue ya kwamba ni Mungu aliyekuwa mwanzo wetu na akatuumbia jambo fulani. Mwathani agocwo. Najua kuna wakati tuko na shughuli nyingi sana na tunaona ni kama tulitoka pahali juu tukaanguka huku chini ili tuendelee na shughuli zetu zile zina maana sana. Shughuli zetu ambazo ni za kila siku na wakati mwingine tunazishughulikia mpaka tukiwa vitandani, zinaweza kuwa hazina maana sana ikiwa tutapungukiwa na kusudi lake Mungu. Mwathani agocwo. Because there is a God who brought us into this world, and there is that God who will open that door ili tuende tukaweze kuishi naye siku zisio na mwisho. If it were not this promise of eternity, there is no joy anywhere else. Bwana asifiwe sana. But there is this eternity, maisha ya umilele pamoja na Mungu baada ya kutimiza kusudi lake katika maisha haya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba wale wanamgoja, wale wanaomgoja Mungu, wale wanaomfanya kuwa Mungu, atakuja wakati wake na aweze kuwatia nguvu. Bwana asifiwe sana. Those who wait upon the Lord, he will renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall walk and not faint. Bwana asifiwe sana. Yaani hata itakapofika wakati mwingine uonekane kama umefika mwisho wako, Mungu anasema ya kwamba atakupa nguvu uweze kupaa kama tai na uweze kukimbia bila kuchoka. Mwathani agocwo. Halo. Na jambo hiyo ni nzuri sana ya kwamba kuna Mungu anakuona hata wakati wewe unajisikia kama umechoka. Kuna Mungu anakuona hata wakati huo ambao unasikia kwamba huna nguvu. Yeye atakuja wakati wake na atende jambo ambalo ni la ajabu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo jambo kubwa sana ni kumgoja Mungu. Na sijui utamgoja namna gani. Ni kumgoja ukiwa mwenye haki na kujua ya kwamba isipokuwa ni yeye akuongoze, isipokuwa ni yeye ang'are katika maisha yako, hakuna lile lingine wewe utaweza kulifanya.
This promise is a supernatural renewed strength. Bwana asifiwe sana. A strength that could be compared to maintaining up as an eagle, learning without fatigue. Bwana asifiwe sana. Yaani nguvu za kimbingu ambazo zinaweza kukufanya uishi na nguvu bila kuchoka. Bwana asifiwe sana. Na hizo zinaweza kutoka kwake Mungu. Mambo kama hayo nimetangaza, si ni ya kuvunja mtu moyo, si ndio? Lakini ni vizuri kuendelea kumngoja Mungu. Bwana asifiwe sana. Si Mungu anajua. Wewe unaweza kusema this was the right time, but God is saying this was not the right time, because there is a time when I will come and I will excite you. Bwana asifiwe sana. You don't know about that time. Kwa hivyo ni vizuri kuendelea, kuendelea, kuendelea ni kusema ya kwamba yani kutokwazwa na jambo lolote lile. Ndio yametendeka haya na yametendeka haya, lakini najua kuna Mungu. Bwana asifiwe sana. Isipokuwa ni kuomba, isipokuwa ni kunyenyekea mbele zake Mungu, kuna mambo mengi sana ya kuvunja mtu moyo, si ndio? Na uone ni kana kwamba Mungu aliniwacha. Maandiko haya yalinenewa na Waisraeli walipokuwa mateka katika Babylon. Na walipokuwa huko walikuwa nasema ya kwamba Mungu alitusahau. Mungu alitusahau. Ni yeye alitupeleka katika nchi ya utumwa. Na ni kana kwamba hata kama alisema ya kwamba alitutoa katika nchi ya utumwa ili asimame nasi mpaka mwisho, sasa ametusahau sisi. Bwana asifiwe sana. Na tazama, Mungu ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu ni Mungu na anajua kila jambo anapolitenda. Hebu tuwekee hiyo maandiko yako katika Isaia 40 hapo 27. Ufanye haraka Wainina ili tusikatumie muda sana. 27. Wakaulizwa, why do you complain, Jacob? Why do you say, Israel, my way is hidden from the Lord. My cause is regarded by my God. Bwana asifiwe sana. Walikuwa na kuteta na kusema ya kwamba huyu Mungu ametuacha. Haki yetu ameisahau. Ni kwamba ametuacha. Bwana asifiwe sana. 28, continue, continue. 28. Na wakaulizwa, don't you know? And that's also a question you should ask yourself when you are weary. Ama wakati ule umepunguka. Do you know? Have you not heard? The Lord is everlasting God. Bwana asifiwe sana. The Lord is everlasting God, the creator of all the ends of the earth. He will not grow tired or weary, and his understanding no one can fathom. Bwana asifiwe sana. Yaani huyo hachoki kama mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Huyo hapungukiwi. Na ni kwamba hata wakati unaona ni kana kwamba Mungu alienda akakusahau, Mungu angali anafanya kazi yake. Bwana asifiwe sana. Wana wa Israeli walikuwa wametenda dhambi na ndiposa wakapelekwa katika jambo kama lile, si ndio? Bwana asifiwe sana. Na akawa anajua ya kwamba itafika wakati wamtafute Mungu naye akuje aweze kuwaokoa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kila jambo linapotendeka kwa watu wa Mungu, Mungu anaijua. Akawaambia kwamba hamjui ya kwamba huyu Mungu habadiliki, huyu Mungu angali pahali pake, huyu Mungu anamtazama hata mnapokuwa huko, Mungu anajua. Na akasema ya kwamba ni mimi peke yake ninajua mpango ninao juu yenu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri kuwa na imani na huyu Mungu na kujua ya kwamba hata wakati uko katika hali hiyo na hiyo, kuna Mungu ambaye halali na Mungu atakayekuja wakati wake na atende jambo ambalo ni la maajabu. Weka 28, tuendelee na maandiko hayo kidogo. He gives strength to the weary and increases the power of the weak. That even youth grow tired. Yaani hata vijana wenye nguvu. Si kuna vijana wanajisikia hao wako na nguvu sana. Bwana asifiwe sana. Lakini vita tunayo si ya mwili na damu, lakini ni vita ya kupigana na mapepo mabaya ya angani. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hata vijana wanaweza choka na wakose nguvu. Bwana asifiwe sana. Hata wewe unapojisikia ni kama una uwezo, kuna wakati unaweza kufika na ukwasike. Lakini hapo Biblia inasema ya kwamba that one, wale wanaomgoja Mungu. Bwana asifiwe sana. But those who hope in the Lord, hope in the Lord. That is how ambao wako na tumaini kwake Mungu, hata boma zao zitasimama. Bwana asifiwe sana. Ndoa zao zitasimama, biashara zao zitasimama. Bwana asifiwe sana. Maana Mungu aliyewaumba na wakaumbia mambo mazuri, Mungu aliyesema ya kwamba walio wangu hakuna wakati utakapowaacha, Mungu huyo halali. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Nasikia hiyo neno likiwa la maana sana, na nataka kusema ya kwamba ni neno ambao ni msaada kwa kila mmoja wetu. They thought God could not help or care. They were exhausted and burdened from the circumstances of life. See, we have these circumstances. Mambo ambayo hutokea, mambo hatujui kule inatoka, lakini there are circumstances, mambo ambayo ni lazima yakuje. Lakini tukiwa na Mungu, sisi ni zaidi ya washindi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri kuendelea kumtumainia Mungu na kujua kwamba Mungu wetu habadiliki. Mungu wetu anaishi milele. Bwana asifiwe sana. Kuna watu katika Biblia waliokuwa na wakati kama huo. Mfano wake mtu kama Yosefu. Yosefu, Biblia inasema ya kwamba alikuwa amependeka na baba yake, lakini watoto madugu zake wakawa wanamdharau. Bwana asifiwe sana. Wale ambao wako na hatima kubwa sana, hata wewe na mimi, shetani halali. Bwana asifiwe sana. Ukiuliza kile kilichokuwa kinafanya ndugu zake Yosefu wamdharau, hata huwezi kujua ni nini, lakini ni sababu ya hatima ile aliyokuwa nayo. Hiyo ndio ilikuwa inafanya shetani asimame na atamani kuharibu maono ilikuwa ndani ya Yosefu. Lakini Yosefu alijua ya kwamba hii imetokana na Mungu, na Mungu huyo ninajua ya kwamba ayatatimiza siku moja. Alipokuwa anaendelea kudharauliwa na ndugu zake, yeye hakufika wakati akaona kama ni jambo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hata sasa wewe unapojua ushirika wa kati yako na Mungu, inafaa usimame ukiendelea kumtumainia huyo Mungu, maana hakuna wakati atakapokuacha. Bwana asifiwe sana. Ni leo tu, lakini kesho watasimama washuhudie vile Mungu alikuwa ameandaa kwa ajili yako. Kwa hivyo Joseph akadharauliwa. Joseph struggled at home and in the foreign land. Ya kwamba alistruggle pamoja nyumbani mwao. Baka babake hakuwa anamuulizia, maana hata yeye hakuwa anajua kuhusu Yosefu huyu. Alimwambia maono yake na akashangaa. Akamuuliza, hata mimi nitakuinamia siku moja. Hakuwa anajua. Usitarajie wazazi wako wajue kuhusu ndoto ama maono ulio nayo. Bwana asifiwe sana. Wewe simama peke yako na Mungu atajirisha kwako siku moja. Kwa hivyo walifika pahali hata wakamuuza kwa ajili ya wivu, wakamuuza, hawataki kumuona. Lakini jambo moja la maana ni kwamba yule ambaye ni wa Mungu hakuna kitu kitakapomtingiza. Maana kusudi la Mungu litatimia siku moja. Ndio wanaweza kumchukua. Walipokuwa wanamuuza walikuwa wanafikiria huo ndio mwisho wake. Bwana asifiwe sana. Lakini alikuwa anaendelea kupata kibali na kuanguka mikononi mwake Mungu. Alipouzwa alipelekwa kule, Mungu alikuwa anatarajia aenende kule ili Mungu akaweza kuonekana katika maisha yake. Bwana asifiwe sana. Alienda kule akapelekwa jela. Alipopelekwa jela kule akaenda akapata kibali. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba ni vizuri kuendelea kumngoja Mungu. In Egypt, his misfortunes continued and was in prison because of false accusations. Yaani ungefikiria wakati mke wa Farao alisema ya kwamba alikuwa anataka kulala na yeye, ungefikiria sasa Joseph amekwisha, si ndio? Alipofungwa kule, mambo kama hayo. Si unajua kama Kenya vile jambo kama hilo linachukuliwa hatua kubwa sana. Hata huko kungekuwa namna hiyo. Lakini yeye alijua mimi sijakosea, ni shetani tu na nitasimama. Maana kama angekuwa mtu wa kawaida angekubali vile mama huyu alikuwa anataka, na afikirie pengine sasa nikiwa na ushirika na huyu nitapata everything. Bwana asifiwe sana. Lakini Joseph alisema hii ni dhambi, sitaki kumkosea Mungu wangu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo akaamua kuishi ya kuwa mwenye haki, na alipoendelea kuwa mwenye haki, naye mkono wa Mungu hukumwachilia. Bwana asifiwe sana. Nataka kunena hali ya kumgoja Mungu hata unapopitia changamoto za maisha. Sijui ni yapi yale unayopitia. Mwathani agocwo. Mungu alipokuwa na kuumba na alipokuwa na kuandaa, alikuwa na kuandalia mambo ambayo ni ajabu. Na ni vizuri kuendelea kuwa na ushirika na huyo Mungu na kumwambia, my God, my Father, where are you? Even at a time like this. Bwana asifiwe sana. Kuendelea kumgoja huyo Mungu, maana huyu Mungu habadiliki, habadilishwi na circumstances za maisha. Yeye anaishi akiwa Mungu. Kwa hivyo Joseph akaendelea kumgoja Mungu. Lile la mwisho linasema ya kwamba mwishowe he got that which he could not have thought. Bwana asifiwe sana.
An admirable job. Bwana asifiwe sana. He became a prime minister. Bwana asifiwe sana. Hello. Mungu alikuwa amemwandaa Joseph kwa ajili ya kazi ambayo ni ya ajabu, kazi ambayo haigetokana na baba yake, watoto wao ama yoyote yule, lakini ni Mungu alikuwa amemwandaa. Alikuwa na hatima ya Yosefu ya kwamba kuna wakati kutakuwa na njaa na yeye ndiye atakuwa wokovu wa watoto wao pamoja na baba yao na pamoja na wana wa Israeli yote. Bwana asifiwe sana. Walipokuwa wanakuja mbele zake wakilia na wakifikiria huyu ndio tulikuwa tumeuza, pengine sasa watatuua. Akawaambia nyinyi mlinitendea vibaya, lakini Mungu alikuwa na mpango mwema juu yangu. Bwana asifiwe sana. Neno ni kwamba hata utakapokuwa unapitia changamoto za maisha haya, jua ya kwamba mwanzo wako ulikuwa na Mungu, si mtu. Bwana asifiwe sana. Hata kama ulizaliwa na wazazi na pengine wakakulaani, hata kama ulizaliwa na watu na wakakufanya vile walivyokufanya, jua ya kwamba God knew you even before they brought you into this world. Mwathani agocwo. Neno linasema ni kwamba ni vizuri kuendelea kumngoja Mungu, maana huyu aliyeumba mbingu na nchi habadiliki, na yeye alikuumba kwa mfano wake, akitarajia ama akipanga kupeleka mbali na kujiletea utukufu katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Just as was with Joseph, God's favor returns to us in places and ways we least expect, as long as we remain faithful to him. Bwana asifiwe sana. Kindu kia bata muno gutura wi mwihokeku na guturia ngwatano yaku na Ngai. Mwathani agocwo. Nĩ ariũka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na eke magegania. Gĩtiguo? Bwana asifiwe sana. Kuna mtu mwingine katika Biblia inanena kuhusu mama moja ambaye anaitwa Ruth. Ruth ukiangalia kuhusu maisha yake ni ya kufunza sana. Maana Biblia inasema ya kwamba, hebu tuwekee maandiko hiyo, Ruth first aliondoka katika nchi iliyokuwa ya mkate na akaenenda kwa ajili ya njaa. Bwana asifiwe sana. Na alipoondoka, no, ni Naomi, I'm talking about Naomi. Aliondoka na yale yaliyomkumba, alikutwa na mambo mengine mabaya sana. Kwa hivyo safarini hii kuna mambo mengi sana. Lakini kuna Mungu aliye mbinguni, Bwana asifiwe sana, aliyekuwa na kujua kabla ya misingi ya ulimwengu kuwako, na yeye ambaye atakuongoza na ufike pale alivyokusudia. In the days when the judges ruled, there was a famine in the land. So a man from Bethlehem in Judah, together with his wife and two sons, went to live for a while in the country of Moab. Bwana asifiwe sana. Hata kunapokuwa na njaa, kunapokuwa na changamoto, Bwana asifiwe sana, ni vizuri kuomba Mungu kabla ya kuchukua hatua yoyote, si ndio? Endelea kidogo. The man's name was Elimelech, his wife was Naomi, and the name of his two sons were Mahlon and Chilion. They were Ephrathites from Bethlehem, Judah. And they went to Moab and lived there. Continue. Now Elimelech, Naomi's husband, died, and she was left with two sons. Yaani, unaona shida zile zinaanzia na Naomi. Bwana asifiwe sana. Lakini Naomi pia mwanzo wake ulikuwa Mungu, na ni Mungu alikuwa na yeye. Endelea kidogo. Both Mahlon and Chilion also died, and Naomi was left without two sons, without her two sons and her two husbands. When Naomi heard in Moab that the Lord had come to the aid of his people by providing food for them, she and her daughter-in-law prepared to return home from there. Sitaki kuongea hiyo hadithi sana, lakini hadithi ya Ruth ni jambo ambalo lina mafunzo mengi sana. Ruth starts with a tragedy and several misfortunes. She was a widow and outside the community. Bwana asifiwe sana. Lakini alitambua Mungu wa Naomi, alitambua Mungu wa Israeli. Bwana asifiwe sana. Na akajua hata kana kwamba sina mume, hata kana kwamba kule ninaenda si watu wetu, mimi huyo Mungu ninajua yeye ndio msaada wangu. Bwana asifiwe sana. Ruth could have abandoned her mother-in-law, Naomi, and continued to live her life alone. Ruth's faithful to God and Naomi was very important. Bwana asifiwe sana. Yaani Naomi aliendelea kusema ya kwamba mama yangu, yaani Naomi alisema, alifika pahali alipokuwa anataka kurudi kule Juda na wake hawa wawili ambao hawakuwa na waume wao, akawaambia sasa hata mkienda pamoja na mimi mtaenda kufanya nini?
Na mimi hata nikienda huko, hata niolewe, vijana wangu wale ninaweza kuzaa hawezi kuwa waume wenu. Kwa hivyo rudini kwenu mkae huko. Ruth alisema ya kwamba mimi usikaniambie nirudi, sababu nimetambua ya kwamba kuna Mungu kule Israeli na ndiye msaada wangu. Bwana asifiwe sana. Na hata wewe ninajua ya kwamba you have a connection. You have something that you are to do because of me. Bwana asifiwe sana. Alitambua hata Naomi alikuwa na destiny yake. Bwana asifiwe sana. Maana alikuwa amshauri ili afike kule Mungu alikuwa amemwandalia. Bwana asifiwe sana. Ruth served a foundation for navigating to the challenges of his daily life. Bwana asifiwe sana. Ruth told her mother-in-law, don't urge me to leave you or turn back to you. Mwathani agocwo. Matua matheru. Mwathani agocwo. Tiga kũnjĩra niĩ njoke, tondũ niĩ nĩmenyete kĩrĩa ndĩroima thutha. Bwana asifiwe sana. Kujua Mungu wako. Bwana asifiwe sana. Yaani akamwambia usikaniambie mimi nirudi. Ninajua hata tutakaporudi kule, hata kana kwamba sina Bwana, kuna Bwana ambaye ananigoja. Bwana asifiwe sana. I will go where you go and where you stay I will stay. Si imani ilikuwa kubwa sana. Unaenda pahali huna mume wako, lakini unaenda ukimtumaini, ukiwa na tumaini ya kwamba kule nitakapoenenda huko Mungu atafungua njia kwa ajili ya maisha yangu. Mwathani agocwo. Hata kunapoonekana kukiwa na giza nyingi sana hata katika dunia hii, endelea kujua kwamba kuna Mungu ambaye habadiliki na habadilishwi na circumstances za ulimwengu. Yeye hutenda maajabu wakati wake ukifika. Bwana asifiwe sana. We can get through any struggles, but God is faithful to those who are loyal to him. Bwana asifiwe sana. Loyalty to our God. Mwathani agocwo. Unajua tunatazama mambo mengine kuhusu maisha na tunaona kama Mungu si mwaminifu. Mungu anasema kwanza kitu ya maana sana, kama vile inaandikika katika Matthew 6:33. First, tuweke atia? Tucarie uthamaki wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na hayo Mungu anayajua. Bwana asifiwe sana. Kwanza tutafute kuwa wakamilifu mbele zake Mungu. Tufanyike kuwa wana wake Mungu. Na hayo Bwana asifiwe sana. So Biblia inasema ya kwamba we can get through any struggles, but God, all the struggles, and God will continue to be faithful and loyal to us. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia kama baba wetu Ibrahim alihaidiwa na Mungu kwamba atakuwa baba wa mataifa, si ndio? Na wakati alipokuwa na ahaidiwa hiyo ahadi, miaka ilikuwa imesonga sana. Lakini yeye aliamini ya kwamba huyu ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Huyu si mtu, kama ni madaktari wangesema hakuna tumaini. Lakini aliambiwa wewe utakuwa. Wakati alipokuwa anauliza Mungu, nao ni kweli, akaambiwa hata kana kwamba uko na mtumishi hapa, yeye si atakuwa mrithi wako, lakini mwana atakayetoka katika mwili wako, yeye ndiye atakuwa mrithi. Bwana asifiwe sana. Aliendelea na maisha, akaendelea na maisha, na ikafika pahali mke wake akamwambia, asha, huku gutihana, gutironia. Bwana asifiwe sana. Gutihana, gitoguo tutariona ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Inafika pahali unaona hai, hapa hata ukihesabu mahesabu ya haiwezekani. Haingiani, haingiani, haiwezekani. Bwana asifiwe sana. Naamini ya kwamba kumgoja Mungu ni jambo la maana sana. Bwana asifiwe sana. Kuendelea kumfanya Mungu kuwa Mungu hata wakati kunaonekana ni kama hakuna kitu ingine ni jambo la maana. Yule Mungu aliyeumba mbingu na nchi, yule Mungu anasema ya kwamba hata kabla sisi kuzaliwa na wazazi wetu alikuwa anatujua na kujua hatima zetu. Bwana asifiwe sana. Hello. I think I am helping somebody. Bwana asifiwe sana. Hebu weka maandiko yako katika Romans 4:19. Romans 4:19 inasema ya kwamba Abraham hata wakati miaka ilikuwa imesonga, without weakening his faith, he faced the fact that his body was as good as dead. Yes. Since he was about 100 years old and that Sarah's womb was dead. Tuendelee. Yet he did not waver through unbelief regarding the promise of God, but was strengthened in his faith and gave glory to God. Bwana asifiwe sana.
Yaani hata wakati ulikuwa umesonga sana, akaendelea kusema ninajua kuna Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati watu wanaweza kukucheka, kuna wakati watu wanaweza kukunena mambo mbalimbali, lakini kuendelea kumngoja Mungu ni jambo la maana sana. Nikashuhudia asubuhi kwamba jana tulikuwa na sherehe ama mkutano wa watu tulikuwa nao 447 years back. Sasa ni muda mrefu. Na tulipokuwa wale tulikuwa nasoma nao secondary school, nikatamani kuenenda. Tulikuwa kule Mugoiri, maanake kuna mmoja aligojeka na akawa ni bedridden kwa miaka kadhaa. Tukatafutana, tukatafutana, tukatafutana miaka 47 kwa wengine mingi sana, lakini tulikutana jana kule Mugoiri. Na tulipokuwa tunakutana nilishukuru Mungu sana, sababu wakati tulipokuwa kwa shule ungejiangalia na pengine ujijasie au be nothing in life. Bwana asifiwe sana. Halo? Bwana asifiwe sana. Ungeangalia mtu ufikirie huyu sijui atakuwa nini. Sababu tulipokuwa wachanga tukiwa secondary school hatukuwa tunajifahamu. Wengine walikuwa na mambo mengi sana. Wengine walikuwa wanatuuzia bagi tukiwa secondary school. Nilikuwa namwambia, nilikuwa nimeletewa kidogo na nikafuta kidogo, lakini sikufuta sana. Bwana asifiwe sana. Kuna pahali tulikuwa tunaenda kujificha. Nilikuwa nimevuta kidogo ndiposa kichwa changu haikuharibika. Bwana asifiwe sana. Na tulipokuwa nakumbuka jana mambo haya, ilikuwa mambo mengi sana, mambo machafu sana. Kwingine tulienda tukapiga watu mpaka nikaenda karibu kufungwa. Nikiwa secondary school, ukiniona hivyo tu. Bwana asifiwe sana. Nikaenda nikasimama kwa koti, nikaulizwa ulipigana? Mimi nilikuwa pale lakini sikupigana. Kwa hivyo nikafungwa under probation. Bwana asifiwe sana. Tulipokuwa hapo tulikuwa tunafurahia Mungu sana tunapoona vile anaweza kutenda. Bwana asifiwe sana. Nilipookoka mimi nilifurahia, manake nilianguka mikononi mwake Mungu. Na nilipokuwa natazama mambo nilikuwa namshukuru Mungu sana. Kumbe hatima yangu ilikuwa na Mungu. Kuna yule tulikuwa nakaa na yeye sana. He was very bright na nilikuwa namuuliza maswali kuhusu masomo. Masomo kwanza ya science ilikuwa inanitatiza sana na mahesabu. Sasa nilikuwa najaribu kumuuliza. Hata tulipokuja hapa Nairobi, alipokuwa anafanya harusi yake alikuwa anafanya bakeries. Sasa mimi nami nilikuwa nafanya kwa Muhindi. Sasa mimi nilikuwa somebody akaniambia harusi yake kila mtu anaingia na card na alete shilingi 50. Najua 50 ilikuwa nyingi sana. Sasa nikajua hiyo sitapata, sitaenda hiyo harusi. Sasa tulikutana naye jana, nikamuuliza wewe unajua vile uliniambia. Eh? Sikuenda kwa harusi yake manake aliniambia lazima mtu anaingia na kadi na pesa. Najua hiyo ilikuwa ya wadosi siku hiyo, eh? Kumbe hatima yangu ilikuwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ndukanenyihie, githĩ tiguo? Bwana asifiwe sana. Ndukanetharau tondu muturire waku wĩna Ngai na ndagagũtiganĩria. Bwana asifiwe sana. Tulipokuwa huko wale tumeokoka tulikuwa tunamshukuru Mungu sana. Hata tunajihesabu tukiwa upande ule huko na Mungu, na Mungu ametubariki sana. Wengine walikuwa wakubwa wa mashule, kama mmoja alikuwa amesimamia Murang'a yote. Na alikuwa anaitwa Warui. Kwa namwangalia sasa, wewe ulikuwa mwalimu, ulikuwa nini nini, lakini sasa Bwana asifiwe sana, retired. Kwa hivyo nilipokuwa naangalia pale Mungu amenipeleka mimi na wengine tulikuwa nao, tulikuwa tunamshukuru sana. Kwa hivyo usikafike pahali ukose kumgoja Mungu kwa ajili ya vile unaweza kutazama. Mwathani agocwo, the circumstances in life. Mungu atafika pahali akuinue mpaka watu washangae. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Kwanza huyo aliniambia kwamba harusi lazima niingie na pesa. Yeye alikuwa na RAV4 kama yangu. Bwana asifiwe sana. Kama hiyo na namba hiyo, nilikuwa huyo siku hiyo. Bwana asifiwe sana. Githĩ Ngai ndagĩkaga maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Waiting upon God is demonstrating active dependence upon and obedience to God. Bwana asifiwe sana. Yaani nĩ gũtua Ngai na kũmweterera maũndũ me mothe. Bwana asifiwe sana. It is a spiritual discipline that we should seek and practice in our lives. Bwana asifiwe sana. Yaani ni jambo ya kimaisha ya kwamba kuna Mungu ambaye habadiliki. Bwana asifiwe sana. Mambo ya machache inafaa ujue. Acknowledge God's sovereign control over all things in your life. Bwana asifiwe sana. Yaani ujue ya kwamba kuna Mungu ambaye habadiliki na yeye anasimama na wewe.
Na maisha yako akiongoza, akikushikilia katika kila jambo. Romans 8:28 inasema nini? Inasema ya kwamba and we know that all things happen with a purpose for those who love God. Bwana asifiwe sana. Na wale walioitwa na kusudi lake Mungu. And we know that in all things God works for a good of those who love him. Bwana asifiwe sana. Yaani uwe na imani ya kwamba mimi mambo haya hata yanapotendeka Mungu anajua. Bwana asifiwe sana. And there is goodness in it. Sitaondoka nikilia, bali kuna mwisho wa jambo nitakapolifurahia. Bwana asifiwe sana. Who have been called according to his purpose. Are you called according to his purpose? Bwana asifiwe sana. That is also a question to ask yourself. Wewe ni Mungu amekuita kwa kusudi lake. Umekaa pahali panapofuata sasa. Maana kwa wale wanaendelea kumngoja Mungu na wanaongozwa na yeye, mambo yote yatatendeka kwa wema kwa hao. Bwana asifiwe sana. Mambo yote yatatendeka kwa wema. Hata wakati Mungu alikuwa anangoja, yani anacheleza mtoto huyu Isaac, Mungu alikuwa anajua. Bwana asifiwe sana. Ili ifike wakati ajiletee sifa. Lakini tukiwa katika maisha haya, kuna wakati mwingine kuna roho ambayo inatutafuta ya what we call, kuwa na uvumilivu. Manake ukiangalia katika Biblia, Sara alifika akamwambia Ibrahim, he huyu Ngai ndagoka, na tondu nĩngwenda rũciaro rĩ, oya mũirĩtu ũyũ nĩgetha ndĩgĩre na rũciaro. Bwana asifiwe sana. Na shetani alikuwa anataka aonyeshe ni kana kwamba mtoto ni mtoto tu, si kizazi. Na sasa alipozaliwa Mungu akasema si huyu hata kama amezaliwa. Bwana asifiwe sana. Maana yake Mungu ni Mungu. Shetani alikuwa anataka kumuonyesha Sara na Ibrahimu ya kwamba mtoto ni mtoto tu, si kizazi. Lakini Mungu alikuwa anasema kuhusu mtoto atakayerithi Abrahamu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo usikatamani huyo roho wa Ismaili. Bwana asifiwe sana. Kutogoja, Mwathani agocwo. Kuna roho utembelea watu wanashindwa na kugoja Mungu, na kile utakapozaa wakati huo kitaishi kikikuwa shida katika maisha yako yote. Bwana asifiwe sana. Roho wa kutogoja, roho wa kutogoja. Mungu alikuwa anasema ya kwamba si huyu atakaye kuwa mrithi, lakini atakuja ambaye atatoka katika mwili wako. Lakini wakaona asha, si tuombe Mungu ili huyo roho wa kutogoja Mungu tuondokee. Bwana asifiwe sana. Maana Mungu anasema ya kwamba alituumba kwa njia special. Yaani Mungu alituumba kwa njia special. Bwana asifiwe sana. I don't know whether you understand that one. Yaani Mungu alipokuwa anatuumba, hakuwa anatuumba kama mtu mwingine. Jacinta alipokuwa anamuumba, alikuwa anamuumba kwa njia fulani ili atekeleze kusudi la Mungu katika maisha yake. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kuna lile, there is that design, kuna that purpose, kuna that plan God has over your life. Kwa hivyo ni vizuri kuendelea kumngoja Mungu. Bwana asifiwe sana. Mtoto huyu aliyekuja, si hata sisi sasa tunashuhudia shida katika ulimwengu, si ndio? Maana kile kilizaliwa hakukuwa kile, lakini wakati ule aliyekuja alikuja akiwa baraka. Kwa hivyo kuna wakati wa Mungu wa kutenda, lakini neno kubwa sana ni kuendelea kumngoja Mungu. Bwana asifiwe sana. Seeking spiritual strength from the Lord. Psalms 27:14 nasema ya kwamba Daudi pia alikuwa anapitia changamoto sana za maisha, lakini akasema ya kwamba isipokuwa ni vile ninatumaini kwake Mungu. Bwana asifiwe sana. Hebu 13. Isipokuwa ni vile ninatumaini kwake Mungu, shida zile ninazipitia, I don't know. Bwana asifiwe sana. I remain confident over this. I will see the goodness of the Lord in the land of the living. Bwana asifiwe sana. Ningeomba hiyo ikawa ni imani kwako ya kwamba utaona Mungu na wema wake katika nchi ya walio hai. Bwana asifiwe sana. Tondu Ngai nĩ Ngai, niĩ mũtũrĩre ũyũ nĩ njũĩ Ngai no arĩũka na ngarũrĩre mũtũrĩre. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ no arĩũka, ũguo gweterera Ngai. Bwana asifiwe sana. Kungoja Mungu. David akasema, I am confident of this one thing, that my God will come one day. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo don't be impatient. Bwana asifiwe sana. Endelea kumgoja Mungu. 14 inasema nini? Wait for the Lord. Be strong. Bwana asifiwe sana. Mwambie huyo mwingine ajipe nguvu. Be strong and take heart and wait for the Lord. Hebu tusome hiyo neno sisi wote tuko pamoja. Wait upon the Lord, be strong, take heart and wait for the Lord.
Bwana asifiwe sana. Kuna yale unaweza kuwa unapitia, lakini neno hili lina maana sana. Wait for the Lord. Bwana asifiwe sana. Jipe nguvu. Jipe nguvu. Wait upon the Lord because he is coming. Bwana asifiwe sana. Psalms 23 inasema ya kwamba the Lord is my shepherd. Bwana asifiwe sana. Sijui kama unachungwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. The Lord is my shepherd. Yeye ndio mchungaji wangu and I lack nothing. When we have this Lord, when we have this God, Bwana asifiwe sana, hatufai kuwa watu wa kupungukiwa na kitu. Bwana asifiwe sana. He is my shepherd. He knows me. Anajua kile ninachokihitaji. Anajua jile zinazonifaa. Bwana asifiwe sana. He makes me lie down in the green pastures. He leads me beside the quiet waters. Bwana asifiwe sana. Yeye anajua kile kinaponifaa. Anajua ni kama vile unavyo tuko na watoto. Si unawapenda sana? Hukitaka wakufe kwa ajili ya njaa, hungetaka wasumbuke. Kwa hivyo vile tunavyosumbuka, tunaamka mapema sana na kuenenda na kutafuta na nini, ni kwa ajili ya watoto. Bwana asifiwe sana, sababu tunawapenda. Hata Mungu mwenyewe anatupenda na upendo ambao ni wa ajabu. Kwa hivyo tutakapojiachilia kwake aweze kuwa mchungaji wetu, hatutakosa kitu. Bwana asifiwe sana. Hata wakati utakapokuwa umesukumwa sana na kuona ni kana kwamba dunia imepasuka, God is doing something. So continue to wait upon him. Bwana asifiwe sana. Be patient and wait. Mwathani agocwo. Psalm 62:5 inasema hivi. Yes, my soul finds rest in God. My hope comes from him. Bwana asifiwe sana. Yes, my soul finds rest in God. My hope comes from him. Bwana asifiwe sana. Yaani msaada wangu nimepata pumziko ndani yake na ninajua ya kwamba tumaini langu ni kwake. Bwana asifiwe sana. When we are silent, we can best listen to God. The voice of God to speak to us through his word. Bwana asifiwe sana. Yaani kutulia, kutotaka kusikia mambo mengi. Kuna wakati huo unaweza kuwa umesukumwa sana na watu wako tayari kuongea, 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 si ndio? No kwĩ hĩndĩ andũ maragia, magakiaria na magakiaria mahũthĩrĩtwo nĩ ngoma. Ũyũ nĩ kĩrĩa kĩratũmire kũhanĩke ũũ nĩ gĩkĩ, kĩrĩa kĩratũmire, kĩrĩa kĩratũmire, nawe ndarerora. Mwathani agocwo. Yaani ona mũndũ ndambaga kwĩ, ĩ niĩ tondũ ndĩraria cia arĩa angĩ niĩ ndaria atĩa? Bwana asifiwe sana. Yaani akahũthĩrwo nĩ ngoma kwaria, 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 kwaria nĩgetha athũkie. Bwana asifiwe sana. No na hĩndĩ ĩyo ndaremenya eyũrie, ĩ niĩ ndaria atĩa tondũ ndĩraria cia ĩno, niĩ ndaria atĩa? Bwana asifiwe sana. Korwo we nĩ ũkĩrũgamĩte wega biũ no ũkĩarie ĩ, na ũkorwo nĩ gwĩteithia ũragĩteithia. Bwana asifiwe sana. Yes, my soul finds rest in God. My hope comes from him. When we are silent, we can best listen to God's voice to speak us through his word. Quiet patience is an important part of waiting, for it drives us to hope in God. Bwana asifiwe sana. Yaani gũkindĩria, kũhorera harĩ Mwathani, ukijua ya kwamba he is coming. Refrain from needless fear and worry. Yaani mambo hayo ya kuuziwa uoga wachana nayo. Bwana asifiwe sana. Tondu kũrĩ andũ akwenderia andũ guoya, we nĩ wathira, rĩu gũtariĩ, rĩu gũtariĩ, no kũrĩ Ngai wĩ matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũcio ndagarũrũka na ndagarũragwo nĩ andũ. God is our refuge and strength, a very present help in trouble. There we will not fear, though the earth gives way. Bwana asifiwe sana. Yaani kuna Mungu ambaye ni kimbilio letu na msaada wetu ambao ni wa karibu. Kwa hivyo neno ni hili ya kwamba.